Rekodi zinatuambia toka michuano ya AFCON imeanzishwa barani Afrika kwa ngazi ya timu za taifa kushiriki kombe hilo, ni kwamba jana timu ya taifa Taifa Stars imefanikiwa kuweka rekodi kwa mara ya kwanza kuondoka na alama moja, licha ya kuwa mechi ilikuwa upande wao kuondoka na alama zote tatu. LAURANCE, ulizishuhudia dakika zote 90. Ni wapi Zambia walifanikiwa kuwin, kucomeback licha ya kuwa walikuwa pungufu?
Kwanza tumshukuru Mungu tumeamka salama na tushukuru tumemaliza sehemu mechi salama jana. Tumeambulia pointi moja, nafikiri ndio ilikuwa size yetu, japo mechi ilikuwa upande wetu. Nachosema kwa sababu mpira niseme kwa kizazi cha sasa hivi kimebadilika. Kizazi tofauti na kizazi cha nyuma cha kipindi cha kina Kenneth Mkapa, kina Nteze John. Kizazi hiki cha sasa hivi kimebadilika. Tuna wachezaji maprofessional, lakini wanapokuja nashangaa utulivu kwenye box wanakuwa hawana, papala zinakuwa nyingi. Mechi tuliikamata, lakini ukiangalia makosa ya forward ya mbele nadhani si kutokuwa watulivu. Kutokuwa watulivu ndio kilichofanya tukaangusha. Wenzetu Zambia wamewini kwanza kutokana na lenki ya kocha walionayo, kwa sababu kocha yule kapita kwenye vilabu mbalimbali Ulaya kule, kafundisha Chelsea, kafundisha Portsmouth na vyeti vikubwa ambavyo kama falsafa ya mpira kaisomea sana. Kwa hiyo nadhani alistiki kuangalia mapungufu yetu yakoje, akajua kwa sababu hao watatuchukulia sisi tuko pungufu, tuwafate. Na kweli katufuata. Mwisho wa siku makocha wetu nao wamechemka kipindi cha pili kufanya sabu ambazo hazikuwa na umuhimu. Kwa sababu mechi mmeikamata, watu wanasumbuka kupita winga za pembeni, katikati kiungo tulikuwa tumeimiliki. Kilicho kinatakiwa sabu ni kumtoa tu Mmombwa basi, haikuwa na sababu ya kumtoka Himid Mao uingize leo, kama unamtoka Himid Mao au Mzamiru ingiza Bajana. Lakini ukiangalia Mudathir na Mzamiru mfumo wao wa uchezaji kama unafanana. Kwa hiyo mambo ya kubalance haya ndio yanayotufanya na tuangusha. Kwa hiyo aliangalia weakness ile kocha wa Zambia, akaona mapungufu tulionayo, akaamua kuyatumia. Ndio maana muda mwingi tumemaliza mechi tumeshikilia bomba. Kwa hiyo kilichopo kinachotusumbua sisi ni namna ya kubalance timu, kila mtu acheze hivi na hivi. Siasa kwa ujumla zinatuangusha. Kilichopo kwa sababu toka hata kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanikiwa, tulikuwa tunawini. Na maana sasa hivi umekuwa wimbo wa kushiriki baada ya kuwa na mafanikio. Kama tulishiriki mwaka 80, tunapokuja sasa hivi tunatakiwa tufanye kitu. Na tunashindwa kufanya kitu kwa sababu kila siku tunaunda timu kwa kuungaunga ili kubalance kwamba huyu awemo, nikichagua wengi siwezi kuwauzi, nitawauzi watu wa Simba, nikichagua wengi wa Simba nitawauzi watu wa Yanga. Kwa hiyo siasa za mpira zimetumeza na ndio kinachotutafuna. Kwa sababu muda mwingine haina haja kama mtu yuko kwenye pitch, kama Yanga wana wachezaji bora kwenye pitch ambao wanaelewana mpaka wanatoa matokeo. Japo tunachanganya na wageni, lakini wachezaji ni muundo wa watu ambao wanakaa pamoja na kuelewana. Kwa hiyo kama Yanga wako kwenye pitch, chagua tu na upange kwenye kikosi hao Yanga kama ni 8 wapange 8 ili wapige kazi, ndio wamekaa pamoja wanaelewana. Sasa kuna muda sisi tulicheza challenge Nairobi, Simba walikuwa karibu wachezaji 10 au 8 sikosei, kikosi cha kwanza. Sasa ndio wanaokaa pamoja, ndio wanaoelewana. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeishi kwa kubalance, siasa za mchezo zimetukamata, maendeleo haya vyombo vya habari vimekuwa vingi, wachambuzi nao ndio kama hivyo, ukimuita huyu huku anahoji mbona umemuita wa Simba, mbona umemuita wa Yanga hivyo. Kwa hiyo namna ya siasa tukiiacha tutapiga hatua, lakini tukiendelea na hii siasa tutabaki hapa hapa na tunarudi nyuma zaidi kuliko ambapo tunatakiwa kwenda mbele.
Hii ni project ya taifa. Kipi kinachoingia kwa watu mpaka kuona kuna watu ambao pengine wanapendelewa wanapata nafasi zaidi, aliyakuwa kwamba linalopambaniwa ni taifa na si club?
Mimi niseme kwa project hii sioni mafanikio. Project kama iliyopo, kwa sababu kwanza kocha tuliokuwa tumemwandaa tuendelee project kesha feli. Tulikuwa na mtu anaitwa Kim Poulsen, alikuwa anatuandaa timu ya vijana kwamba wanaokuwa wameiva waende timu ya taifa. Lakini kwa sasa hivi niseme bado tunaenda na vitu vya zimamoto, hatuko kwenye project. Project tushaiacha, tunaenda kwenye mambo ya zimamoto. Alikuwepo huyo Kevin John ambaye anatakiwa aje ampokee Mbwana Samatta baada ya kutoka, lakini ukijiuliza pale mbele forward ni nani ambaye baada ya Mbwana atakuja kulisi pale? Ndio hivyo tunahangaika kwa sababu Mbwana kama hivyo ndio captain, lakini muda mwingine akichemka unamweka nani forward? Kwenye timu pale ukimtafuta forward ambaye wameenda naye ambaye anaweza kumcover Mbwana, hamna. Kwa hiyo ile dogo alitoka Geita kaenda Kongo, hakuna aliyeitwa. Kwa hiyo kwa jumla project yenyewe sioni kama ni project, bali tunaenda na mambo ya kuungaunga. Wanapambana kwa uwezo wao, lakini niseme timu inavurugwa kwa sababu ya hizi siasa. Kwa project hamna project, kwa sababu tayari tuwalete hao wataalamu wa kizungu. Wenzetu Morocco wanapiga hatua, wameleta makocha mbalimbali, wapo kwenye academy, wamewasambaza waandae vijana ili waende timu ya taifa. Kwa hata sisi kama tunataka kwenda huko, tulete watu wenye uwezo, watufundishie vijana chini, watengeneze basic ya timu ya taifa. Ujue leo akitoka Mbwana tuna mtu ambaye Azam pale tutanyofoa, tutamweka pale mbele, mambo yatakaa sawa. Mohamed Hussein anaondoka, tutamtoa labda Mtibwa, atalikava pale. Ndio project zinazoenda za nchi za wenzetu. Hata unapokuta timu ya taifa, unakuta wamechukua Hispania ubingwa, unakuta Barcelona ni 10 au 8. Mambo haya ya kubalance mmoja mmoja, yani mnaweka kama njugu shambani, hatuwezi kutoboa, tunayumba.
Kilichobaki ni kwamba dua zimebaki kwamba Morocco amfunge Zambia, alafu Tanzania amfunge Congo. Kituo kinachofuata ni DRC. Unaona mechi inakwenda kuwa ya namna gani, hali ya kuwa sisi ndo tupo chini ya kundi?
Ndo maisha yetu ya Kitanzania. Wewe kujenga matumaini hayo, lazima tujenge matumaini kwa sababu tuko kwenye mashindano. Lakini mechi za kuanza kumuombea fulani na mimi nifanye hivi, huku nyuma umeshindwa mechi. Kwa mfano jana ilikuwa mechi open, ilikuwa mechi ya kwetu ya kufanya maamuzi, mechi open kabisa. Mechi ya kwanza leo tukamlaumu kocha yule aliyokuwepo, lakini wamekuja wamegundua mapungufu ya mwanzo, kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza ya Morocco waliotuzamisha ni hao wadogo, sawa, M'Mombwa na mwenzake, sawa, na Mudathir akiwepo, wachezaji hao watatu ndio walioizamisha timu siku ile, kwa sababu ya namna ya kugusana, namna ya kutumia physical ya mechi. Sawa, ndio waliotuzamisha, kwa sababu ukiangalia mechi siku ile tulizama katikati. Amrabat aliwatawala. Kwa hiyo muda mwingine anaonekana Amrabat anacheza rafu, lakini kwa sababu ya power ya physical ya aliyokuwa nayo, akimpa mtu mwili kaenda kule, kwa anatakiwa upate watu ambao wanaweza kupambana pale kati, wakagusana. Kaliba hiyo ya viungo unakuta hamna, ambaye yuko peke yake ni nani? Ni Himid Mao. Huyo mwingine ambaye alikuwa anasaidia naye keshapewa kadi ya njano, itakuwa kusoma game kwamba kadi ya njano huyo kapewa, ni muingize nani ambaye ana uwezo wa kucheza mpira wa nguvu. Sana sana ni Bajana anaweza kaweza vile, lakini kocha hakuliona hilo. Kwa hiyo mechi ya jana iko wazi, kipindi cha kwanza tumekamata mpaka watu wanapitia pembeni, mechi iko vizuri, kiungo tumeshika mpaka watu walikuwa wanaongea kabla hata ya kadi ile ya nyekundu. Lakini wamepata kadi nyekundu, mechi ilikuwa umeishika. Unafanya sabu ambazo hazina tija, unamtoa Himid Mao ambayo ndio kama ndoleo ya timu sasa hivi kwenye kiungo. Unaweka Mudathir na mwenzake Mzamiru. Ni bora hata angetoa Mzamiru akamwacha Himidi. Sawa, lakini unamtoa Himidi unamuingiza Mudathir ili tu kubalance na mambo mengine hapo. Timu ikawa tayari imepea. Haya, unatoka unatoa Kibu, unatoa nani, unaingiza M'Mombwa na yule dogo nani mwingine yule mfupi Abraham. Tayari ushafanya udhaifu pale katikati. Wale wote watatu wanne wanacheza kiungo cha katikati. Injini ikishakuwa mbovu hakuna maendeleo, na mpira unaongozwa na watu wa kiungo. Kiungo ikiwa imara ndio watu wa pembeni utaona watafanya manufaa, kwa sababu hao watu wanakaba, wananyang'anya mpira, inakuwa rahisi. Lakini kama mkiwa mnanyang'anywa mpira mara nyingi, mnakuwa watumwa. Lazima mshikilie bomba, na huwezi kushikilia bomba kwa muda wote. Na ni jambo la aibu, watu wako pungufu, sisi tumeshikilia bomba. Kama nao waamuzi makocha wetu waliingia labda na kipengele cha kusema wapunguze pressure, walifeli. Kwa hiyo niseme jana kilichotuangusha ni namna ya sabu. Kwa hiyo kilichopo nikiona, kwa sababu nilipo basi tunamaliza project, kwa sababu mashindano yalivyo lazima umalizie mechi, lakini mambo ya kuomba si huyu afanyeje afanyeje, inatokea bahati kwenye mpira, na maisha ya kwenda kwenye bahati lazima tuende kwa malengo ya project, tunaenda kufanya nini. Kila siku kwamba bahati itakuwa hivi itakuwa hivi, tunafeli kama taifa.
Dua na sara tutazielekeza kwa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kuona namna gani wataweza kumpapatua Kongo.